Hallelujah.
Amen.
Faithfulness in his service ndio tunaita loyalty. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunasema walio ndani ya Mountain of Glory wapokee neema ya kuwa loyal to God and to Christ and to his work in Jesus.
Amina.
First Kings chapter number 10. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Kichwa cha ujumbe wangu kinasema kwamba Mungu ndio siri kubwa. God is a secret. Hallelujah.
Amen.
Wakikuuliza mbona maisha yako tunaona yakiwa mazuri, wakisema mbona tunaona nguo zako zinakufiti vizuri, wakisema ama wakiuliza kwa nini tunaona mambo yako, biashara na kazi na kila kitu inaenda vizuri, wajibu waambie ni Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Amina.
First Kings chapter number 10 verse number 1.
Amen. Kitabu ni Mfalme wa Kwanza 10 mstari wa kwanza inasema hivi. Na malaika wa Sheba aliposikia habari za Suleimani juu ya jina la Bwana,
Anza. Rudia tena.
na malkia wa Sheba aliposikia habari za Suleimani juu ya jina la Bwana,
Ambia mwenzako watasikia habari yako.
watasikia habari yako,
Sasa mwambie tena ukiwa umeamini ndani yako, mwambie watasikia habari yangu.
watasikia habari yangu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unajua si kila mtu anaanza akiwa habari yake inasikika. But somewhere down the line watu husikia habari ya mtu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna ile jambo utaenda kufanya kuanzia siku ya leo, Bwana ameandaa itakaosababisha uwe na sifa mbali na karibu, na watu watasikia habari yako kutoka mbali. Sema amina.
Amina.
Malkia wa Sheba akasikia habari ya Suleimani mtumishi wa Mungu.
Alikuja ili kumjaribu kwa maswali ya fumbo.
Tuanze tena.
Na malkia wa Sheba aliposikia habari za Suleimani juu ya jina la Bwana,
Aliposikia habari za Suleimani kwa ajili ya jina la Bwana. Na nataka ujue ya kwamba jina la Bwana ukiwa nalo vizuri inaweza sababisha uweze kusikika mbali.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Leo tunajua Rose Muhando kwa sababu ya jina la Bwana. Leo tunajua Solomon mkubwa kwa sababu ya jina la Bwana.
Amina.
Leo tunajua wahubiri wakubwa kina Harrison Ng'ang'a, tunajua kina William Kimani kwa sababu ya jina la Bwana. Kama watasikia habari yako ulio ndani ya ufalme, ni kwa sababu uko na jina la Bwana. Haleluya.
Amen.
Na kwamba ni uhusiano wako na huyo Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Uhusiano wako na huyo Mungu, uhusiano wako na huyo Yesu ndio ile jambo linasababisha habari yako ipate kusikika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako turudishe akili kanisani.
Turudishe akili kanisani.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Alikuja ili amjaribu kwa maswali ya fumbo.
Akakuja ili amjaribu kwa maswali ya fumbo.
Akaingia Yerusalemu na wafuasi wengi sana,
Akaingia Yerusalemu na wafuasi wengi sana,
na ngamia wachukuao manukato,
na ngamia wachukuao manukato,
na dhahabu nyingi sana,
na dhahabu mingi sana,
na vito vya thamani.
na vito vya thamani.
Alipomfikia Suleimani,
Alipofika kwa Suleimani,
akamzungumza naye mambo yote aliyokuwa nayo moyoni.
Akazungumza naye mambo yote aliyokuwa nayo moyoni.
Naye Suleimani akafumbulia maswali yake yote.
Naye Suleimani akamfumbulia maswali yake yote,
wala hakukuwa na neno alilofichiwa mfalme asimwambie.
Na hakuna jambo alilofichwa mfalme asimwambie.
Naye Malkia wa Sheba alipoona hekima yote ya Suleimani,
naye Malkia wa Sheba alipoona hekima yote ya Suleimani,
na nyumba aliyokuwa ameijenga,
na nyumba aliyokuwa amejenga,
na chakula cha mezani pake,
na chakula cha mezani pake,
na watumishi wake walivyokaa,
na watumishi wake walivyokaa,
na kusimamia kwao wangoje wake, na mavazi yao, na wanyweshaji wake, na daraja yake ya kupandia mpaka nyumba ya Bwana,
na mavazi yao, na wanyeshaji wake, na daraja yake ya kupandia katika nyumba ya Bwana,
roho yake ilizimia.
Roho yake ilizimia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Leo nataka tuangalie ukiwa na Yesu yale mambo anaenda kutenda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Huwa ninarudia na nitasema kwamba Yesu Kristo anaweza ama anazidi digrii zote, anazidi zile familia mzuri tunatamani kuzaliwa ndani yake. Yaani mtu akiwa na Yesu Kristo amepita vitu vyote. Munishi akaimba akasema ukimpata Yesu umepata vyote.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini wakati mwingine tunashindwa hata kutumia kile kuko nacho ama kukielewa kile tuko nacho kinafanya kazi namna gani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Solomon alipokuwa kijana mdogo alicultivate maisha yake kumpendeza Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Aliishi maisha yake kumpendeza Mungu. Alifanya shughuli zake akiwa anatambua Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mara mingi tunalia shida, tunalia wachawi, lakini bado hatujajua kukaa na Mungu wetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bible inasema huyu mfalme, huyu malkia alikuwa ametoka Ethiopia. Ethiopia ndio Sheba hapa Africa, all the way to Israel. Kwa hivyo ni safari huyu malkia wa Sheba imemchukua masiku mingi, ameweka ngamia, mali mingi, dhahabu na spices mingi, akiwa amefuga safari kwenda kutembelea Suleimani. Kwa sababu Solomon akiwa Israel, habari zake zilikuwa zimefika kwa majirani wetu hapa tu Ethiopia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kuna watu walikuwa wamekuja kutoka kule, hakukuwa na simu, ilikuwa ni barua. Kuna watu waliandika mabarua na vitabu kwa sababu ya the exploits of Mr. Solomon. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na katika kuchunguza kwao wakapata kuona Solomon success yake ilikuwa inahusiana na jina la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wale watu Mungu ametupenda, kuna vitu anatupatia. Asubuhi tumejifundisha ya kwamba there are secrets watu walio ndani wako nazo, watu wa nje hawana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kuna vitu tutakuwa navyo watu wa nje hawana, na mojawapo ni hekima. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Jambo la kwanza ambalo tutakuwa nalo ni hekima. Hekima inatufundisha kujipanga. Sema amen.
Amen.
Hekima itakufundisha kupanga kabiashara yako. Hekima itakufundisha kupanga huduma yako. Hekima itakufundisha kupanga hata familia yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hivyo Solomon alikuwa amepata hekima. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa sababu ya kutembea na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sisi hatutembei na Mungu, Mungu hako ndani yetu. Bwana apewe sifa.
Amen.
So hekima ya saa hii ya mtu wa Mungu ina exceed the wisdom of Solomon.
Nataka useme amina.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nataka nikufundishe kwa sababu gani tuko na hekima. Sema nasikiza.
Nitasikiza.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Katika 1 Corinthians inatuambia, chapter number 2 inatuambia sisi tuko na roho wa Mungu ndani yetu. Haleluya.
Amen.
Solomon hakukuwa na roho wa Mungu ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe na mimi tuko na roho wa Mungu ndani yetu. Solomon hakukuwa na roho wa Mungu ndani yake. Watu wa Old Testament hawakutembea na roho wa Mungu ndani yao. Haleluya.
Amen.
Roho wa Mungu alikuwa anakuja juu yao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Roho wa Mungu anakujanga kwa mtu mara mbili. Nataka unisikize vizuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na usiwahi danganyika kwa sababu ya operation ya roho wa Mungu akiwa ndani yako. Kuna kuwa na roho ya Mungu juu yako na kuna kuanga na roho ya Mungu ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bible inasema roho aliye ndani yako atakufundisha mambo yote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ninasema hivi, ni heri roho wa Mungu kuwa ndani yako kuliko kukua juu yako. Sema amina.
Amina.
Lakini roho wa Mungu akiwa ndani yako, matokeo inaweza kuonekana kidogo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana roho akiwa ndani yako, kazi yake ni kukufundisha, ni kukua mwalimu. Haleluya.
Amen.
Watu wengi walio na roho wa Mungu wameepukana na hatari mingi za maisha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini roho akiwa juu yako ni roho anayekusaidia kufanya kazi, anaitwa the anointing. Sema amina.
Amina.
So kwa hivyo Solomon ako na the Holy Spirit upon himself, not in him. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ndio maana unaona ali make a lot of mistakes baadaye kwa maisha yake hata kutoka kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Lakini ukiwa na roho wa Mungu ndani yako, haleluya, atakusaidia utafika mbinguni.
Amen,
Na ndio maana Yesu alisema kuna watu wataenda wamwambie, Bwana Bwana, tulitoa mapepo kwa jina lako, tukafanya miujiza kwa jina lako. Lakini atawaambia sikukuwa na wajua, maana walikuwa na the Holy Spirit upon their lives. Walikuwa na roho wa Mungu anayewasaidia juu ya maisha yao. Huyu roho wa ndani ni wa muhimu sana, maana ndiye anatufundishanga kutupatia hekima. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Andika hili chini leo, na kama utapata ufunuo wake itakubadilisha maisha yako yote.
Amen.
Ya kwamba for the first time in revelation, ya kwamba sisi na Mungu tuna share the same spirit. Nirudie tena, mimi na wewe tuna share with God, tuna share the same spirit. Ni kama vile mimi na ni kama Pastor Kisonde niwe mimi natumia roho yake iliyo ndani yake. Haleluya.
Amina.
Roho Mtakatifu aliye ndani yangu ndiye roho anayesababisha Mungu akuwe Mungu vile alivyo. Haleluya.
Amina.
Ni kama vile mimi nitoe roho yangu nikuangawie. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na kwa kuongea hata katika namna nyingine, ukikaa kwa hii kanisa sana utapata ukiwa na roho yangu. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Utapata kuona kwamba tukikaa pamoja sana kuna kuwa na transfer of my spirit in your spirit. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana Bible inasema ukikaa na mtu mbaya hata wewe utakuwa mbaya, maana katika relationship kuna kuwa na transfer of the spirit. Haleluya.
Amen.
Ndugu yangu alikuwa kwetu hakuna mwizi, kwa familia yetu hakuna mwizi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini ndugu yangu, kuna cousin yangu alitembea na yeye for some times. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na baba yangu akamuita ndugu yangu akamwambia, mimi hii uhusiano mimi siitaki. Haleluya.
Amen.
Kwenda kidogo nikasikia wamelipishwa miwa na ngo yangu. Wameenda wamekata miwa ya ngo yangu wamekula. Wakapigwa faini. Haleluya.
Amen.
By the end of the day, ndugu yangu na kaseni yangu wakafungwa miaka 3 kwa sababu wameiba charani ya mtu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Maana ule mtu mnakaa na yeye anakuambukiza roho iliyo ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Solomon kwa sababu ya jina la Bwana alimwambukiza Bwana roho ya hekima, maana our God is only wise. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hakuna Mkristo ambaye anafaa kukuwa na foolishness. Haleluya.
Amen.
Hakuna wanafunzi wanafaa kukuwa na roho ya uzito ya kutokusoma wakiwa na roho wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakuna mtu atakuwa stranded akiwa na roho wa Mungu ndani yake. Maana huyu roho, vile tumefundishwa asubuhi, ni kwamba Isaiah 11 inasema, and the spirit of the Lord shall be upon Jesus, the spirit of wisdom, of knowledge and of understanding. Hallelujah. Kwa hivyo Solomon ametembea na Mungu, ameweza kuweza kupotokopi roho ya Mungu iko ndani yake.
Amina.
Kwa hivyo Solomon na Mungu wanatembea under the same anointing. So Mungu wakati anajenga vitu vyake vinaonekana, Solomon anajenga. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Malkia wa Sheba amekuja, amefika Jerusalem, amepata Solomon amejenga. Bwana Yesu apewe sifa. No matter where you come from, from today, by the Holy Spirit, you are going to start to build structures.
Amina. Amen.
Hallelujah.
Amina.
Utaanza kujenga. Fungua kinywa chako, ongea kwa nguvu kwamba nitaanza kujenga kwa jina la Yesu.
Nitaanza kujenga kwa jina la Yesu.
Wacha niwaambie kitu kimoja, na hii nitaendelea kurudia. Hallelujah.
Amina.
Nataka leo, kuanzia leo, mkae Nairobi kana kwamba ni wageni. Tarudia tena. Hallelujah.
Amina.
Kanisa katika kufanya kazi, kama unafanya kazi, kaa Nairobi kama wewe ni mgeni. Kaa kama wa Burundi na wa Rwanda na wa Uganda. Hallelujah.
Amina.
Hapa hawana nafasi ya luxury. Hallelujah.
Amen.
Yule Mkenya anafanya Qatar ana nafasi ya luxury. Rumu moja inamtosha, bora akae na kuendelea. Hallelujah. Hawana magari kule Qatar, wanunui magari, lakini wanaendelea kuinvest huku nyumbani, wakuje kukaa mzuri.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo usidanganyike kusema ya kwamba niko Nairobi, hapa ni kwetu. Hallelujah.
Amina.
Anza kujenga. Kuwa na vitu unajenga. Hallelujah.
Amina.
Tumia ile pesa unapata kujenga, kwa sababu inaonyesha the level of wisdom uko nayo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Ukiingia kwa sako, ingia kwa sako na nia ya kwamba unataka kujenga. Hallelujah.
Amen.
Jenga vitu ambavyo watu wakikuja kwako 5 years wataona faida yako ya kukaa Nairobi. Kuanzia leo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kuwa na kanyumba nyumbani kwenu. Kuwa na kanyumba. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Make sure 2026 December hautalala kwa baba yako, hautaenda kukuomba usingizi mahali. Anza kujenga.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hapa Nairobi, hata kama hujapata shamba, anza kujenga pia. Jenga tu vitu yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Unajua kuna kijana wa kwetu ako pale katika mpaka wa, aliona mtu ambaye amejenga. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yule mtu atakuja hapa next year, Atapata, na sisi tunaendelea kujenga kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hata sisi tulipoingia mahali hapa tumejenga. Haleluya.
Amen.
Na tunaendelea kujenga na tutajenga zaidi na zaidi kwa jina la Yesu. Hata shamba hivi karibuni tutakuwa na yetu.
Amina.
Sema amini kama unaamini.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tutakuwa na shamba yetu. Amini usiamini, tutakuwa na shamba yetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nimeona kwamba kuna mchungaji anakuja, kuna mchungaji anajoin hii kanisa. Haleluya.
Amen.
Na nimeona akiwa amekuja akaingia, lakini viti zote zilikuwa zimejaa watu. Nikaona namtafutia kiti. Akuje na kiti atapata.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kuna shake up inaendelea mahali na Mungu atatuletea mchungaji. Huyo amenionyesha atatuletea.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na wengine mtapata mnamjua, si ndio?
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Lakini nilipoona hizo viti zimejaa, kulikuwa na space haina viti nyuma. Niliona ni kama hii nyumba tulikuwa tumepanua.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
So Solomon alikuwa amejenga. Hallelujah.
Amen.
Alikuwa amejenga nyumba yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jambo lingine, you don't go to a king empty-handed. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Watu katika mitandao watakufundisha vile Mungu wetu ni Mungu wa neema, Mungu wa New Testament. Mungu, Bible inasema, I am the Lord and I change not. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka uwe unashika mambo ingine inakusaidia, si kwamba usaidiwe kanisani kwa kungongwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mungu wetu ni baba kwetu, lakini ujue our father is a king. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ni kama mtoto wa president anamuitanga baba yake baba. Watoto wa Ruto wanamuitanga Ruto baba yetu, si ndio? Lakini wanajua ya kwamba is a president of Kenya. Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo wakati wako nyumbani ni president, lakini kuna mambo mengine wanaweza pitana awashughulikie katika ofisi ya president. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na hiyo inamaanisha mfalme aendewi na mikono mitupu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna wachungaji walikuwa wameenda kule England kuona Queen Elizabeth, wakati wa Queen Elizabeth. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nilisikia pastor akisema mnaandaliwa kitambo kwamba mnaenda kumuona from Africa. Na huyo mchungaji alisema kwa Queen Elizabeth haijalishi umetoka Africa, mahali mnachukua misaada ama nini, kile kinategemea huwezi kuingia kwake na mkono mtupu. Lazima umpelekee zawadi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Queen of Sheba anaelewa na system ya kingdom. Bible inasema Jesus alituletea kingdom, hakutuletea mambo ya mapresident. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hivyo ukiangalia Yesu alianza kuhubiri ya kwamba enendeni mkihubiri ya kwamba ufalme wa Mungu umekuja. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sio serikali, ni ufalme. Ufalme ni tofauti na ufalme. Mfalme wake anaitwa king, lakini serikali inaitwa, inasimamiwa na president. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
System yetu si ya president, maana unaweza enda kwa president mikono mitupu. Ufalme, kama if you belong to a kingdom, lazima ujue kufungua milango yako ya kibali na neema kupitia kupelekea the king zawadi yako.
Amen.
Hiyo ni siri watu wanalipa kwenda ng'ambo kusomea na kuijua kwa wachungaji wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Usiambiwe na mtu kwamba unafaa kuingia katika uweponi mwa Bwana ukiwa umebeba zawadi. Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu the king is the owner of everything. He owns you. He owns the land. He owns the harvest you have.
Hata mavuno uko nayo katika serikali ya Saudi Arabia, everything belongs to the king. Hallelujah. Saudi Arabia kila kitu inakuanga ni ya mfalme. Watu ni wa mfalme, mashamba ni ya mfalme, kila kitu ni ya mfalme. Hallelujah.
Amen.
Na those people live very well. Hakuna vita huko, maana hakuna uchaguzi kama Kenya na Tanzania. Mfalme mwanake wa kwanza ndiye mfalme. Hivyo ikienda hivyo vizazi na vizazi. Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo alijenga. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Kwa sababu ya Mungu. Sema kwa sababu ya Mungu
Kwa sababu ya Mungu naenda mbali.
naenda mbali. Tuko pale.
Mstari wa 6 inasema hivi, akamwambia mfalme.
Verse 5.
Verse 5 inasema hivi, kwa na chakula cha mezani pake na watumishi wake walivyokaa.
Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah.
Amen.
Hata hapa kanisani, one of the things tunajaribu sana ni kupanga watu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa familia yako wewe, Mungu akusaidie upange watu wako.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wacha watu wako wakitoka kwako, watu waone kwamba hawa ni watu wameokoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na msikubali wazazi kulemewa na watoto, eti kwamba saa hii uko kanisani watoto wako hujui mahali wako. Kuna mzazi mmoja nataka nimuone na si wa hapa, maana ninaona mtoto wake vile anavyorandaranda, naona randarandi vizuri. Huwezi kuachilia mtoto wako teenager, msichana, anatoka asubuhi hujui mahali ameenda, anashinda mahali tu kabisa mpaka arudi jioni. Na wewe huwezi kumfuatilia ujue ako wapi. Hallelujah.
Amen.
Bible inasema Solomon ni mtu amejua kupanga familia yake na wafanyikazi wake na staff wake wote, na kila mtu ana maintain their ranks. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kanisani lazima watu wapangwe. Kwa familia lazima watu wapangwe.
Amina.
Katika nyumba yako lazima ujipange wewe mwenyewe. Maisha yako ikuwe na protocol. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si kufanya vitu ovyo ovyo. Bible inasema hata chakula kimepangwa kwa Solomon. Hallelujah.
Amen.
Apangi kwamba asubuhi watu wanakunywa soda na maperemende na kila kitu. Hallelujah.
Amen.
Anajua breakfast watu wanakunywa chai na wanakunywa na nini. Hallelujah.
Amen.
Anajua lunch watu wanakula nini. Anajua supper watu wanakula nini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Practical wisdom hata kwako, panga watu vile wanavyokula. Sema amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na tulishe watoto wetu na familia zetu zile vyakula tunajua vinawasaidia katika afya zetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Aliona chakula akaona wisdom. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akaangalia akaona watu vile mtu amekaa na kila mtu na rangi yake na katika kila mtu pamoja na mavazi yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Because mtu aliye na Mungu ako na hoda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mtu aliye na Mungu ako na hoda ya kuvaa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Anajua kuna nguo ya kanisani na kuna nguo ya shambani na kuna nguo ya kwenda Krismasi huko kwa party na kuna nguo ya kwenda beach. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Wangapi wanasema tunakataa nguo ya beach kanisani? Kuna nguo ya beach ya kuongelea kule Mombasa. Hallelujah, tunakataa kanisa Bwana Yesu apewe sifa.
Kanisani. Amina.
Hiyo inamaanisha hekima ya Solomon. Hebu nipigie makofi mazuri. Tupigie Yesu makofi mazuri. Tunaendanga mahali, si hapa. Tunaendanga mahali unaona watu wako na nguo za beach kanisani na hawajali. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Solomon wisdom yake inamsaidia kupanga watu wake kila mtu vile anavyofaa. Hallelujah.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Vile ambavyo unavyovaa, wacha nikuambie siri. Vile unavyovaa inakufungulia milango zaidi. Haleluya.
Amina.
Hebu saa hii tuseme Safaricom wameadvertise nafasi ya manager wa kusimamia hii maeneo ya Kawangware na Riruta, na wameitana interview. Haleluya. Unaweza enda mtu amefunga marasta, amevaa jeans jeans ingine pale na pale na tushati tushati twingine ama kanyasa. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nilikuwa nafanya siku moja kwa ofisi ya UN. Haleluya. Nikaona vile mtu anakuja kwa interview kwa position kubwa. Hata ngari kama una lazima uombe. Huwezi kuja kushawishi watu kwamba ati unakuja kwa kazi kubwa kama hiyo ukiwa una ngari, unatarajia kupata mshahara pale ununue ngari. Inamaanisha mahali umetoka hauna experience. Maana kama unaingia kwa ofisi kubwa namna hiyo, lazima vile ujamaa alikuwa amenyonga tai, amekuja na kangari, unaona kweli hakuji kuanza maisha mahali pale. Ako na experience ya mahali ametoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hivyo mind your dress code. Haleluya.
Amina.
Itakufungulia milango. Inaonyesha your wisdom. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Zile vitu unakula vinaonyesha uko na Mungu. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Na kusimamia kwao wangoje wake na mavazi yao
Ehe. Yes.
na wanyweshaji wake na daraja yake ya kupandia mpaka nyumba yake Bwana, roho yake ilizimia.
Ehe. Kwa hivyo kuna vitu nikimalizia, kuna vitu Solomoni alikuwa nazo. Haleluya.
Amina.
Wafanyikazi na vile amewapanga, chakula vile wanavyokula, lakini kuna kitu ambayo ilifanya huyo mwanamke azimie roho yake. Haleluya.
Amina.
The standard ya kuingia katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ile daraja ya kupandia kwenda katika nyumba ya Mungu. Bible yangu ya Kisungu inasema, and the burnt offerings he made at the temple of the Lord, she was overwhelmed. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usiwahi kukubali kupunguza standard yako ya kumwabudu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Standard yako ya kumwabudu Mungu wacha ikue kila wakati, watu wakiijua wanajua kwamba iko juu zaidi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna siku kulikuwa na mkutano ya international. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na the top pastors walikuwa pale. Hallelujah.
Amen.
Dr. Mensah Otabil, David Oyedepo, watumishi wale kabisa dunia mzima on the globe walikuwa kwa hiyo conference. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na nikasikia Mensah Otabil. Mensah Otabil ni mchungaji mkubwa sana wa Ghana. Alipoingia kuhubiri, ikakuwa kwamba David Oyedepo ndiye alikuwa amehubiri mbele yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na nikasikia Mensah Otabil ameongea kuhusu the wisdom and the knowledge ya Bishop Oyedepo kwamba iko juu zaidi zaidi na mbali sana kuliko wao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akicomment vile na ile standard ya David Oyedepo yake na Mungu iko juu, akakuwa amemweka mbele zaidi. Lakini kumbuka huyu Mensah Otabil akiwa na 31 years alikuwa na university yake fully kabisa, iko na maprofesa akiwa mchungaji. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu gani? Maana watu wanaangalia resort ile uko nayo na wanatafuta kuinvestigate kile kiwango ambacho umeinvest kwa Mungu, wanakombea. Kwa hivyo hata wewe Weka daraja yako iwe inafanya watu wanazimia.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Weka kiwango yako ya hekima, weka kiwango yako ya kumtafuta Mungu. Watu wakichunguza na waone, wajue kwamba si mchezo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Let me tell you, wacha nikupatie kidogo. Unaposikia David Oyedepo is now the pastor of the largest church in the Guinness World Record. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Akona kiapo ya kwamba saa 1 ya asubuhi haitawahi mpata kwa nyumba. Saa 1 ya asubuhi haitawahi kumpata akiwa kwa nyumba yake. Kila siku. Hallelujah.
Amen.
Imagine the richest person in the world akai kwa nyumba yake from 1 a.m. No, ni 7 a.m. asubuhi haifai. Kuna siku alisema aliamka saa 12 na kitu. Unaona huyo ni bilionea. Lakini alimake sure saa 1 alikuwa ametoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kuingia kwa nyumba yake anaingianga saa 6 ya usiku, saa 7, saa 8. Haleluya.
Amen.
Akiwa katika kustadi na management ile kazi Mungu amewapatia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naye katika investment hiyo yote is now the greatest pastor in the world. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Solomon alikuwa na standard ya kumwabudu Mungu ambayo ingefanya mtu aweze kuzimia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tupokee hiyo neema na Mungu atusaidie.
Amina.
Kwa jina la Yesu Kristo, ukuwe kuna kiwango ambayo familia ya kwenu haijawahi kufikia. Nataka nikuanzishie kwa familia yenu. Enda ukaweze kumwabudu Mungu kiwango ya kwamba katika makaseni wako, maango zako, maandi zako na kila mtu hajawahi kufikia. Anza kuwa local champion. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Toka pale anza kuweza kusema ya kwamba katika Wakamba wale waliomwabudu Mungu nitakuwa namba 1.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kule kwetu ukiongea hivyo ni kazi kubwa. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama kuna watu Kenya wanakuanga worshiper, wanakuanga Wakamba. Nasema worshiper, sisemi wa Mungu ama wa shetani. Mkamba ako na experience ya ibada sana. Ukiona mtu anawezana kuabudu mambo ya kishetani, huyo mtu ni very dangerous. Maana shetani anaweza kuambia utaoga mwezi mzima. Wale watu wanatembea na masharti mabaya na makali sana. Haleluya.
Amina.
Na ndio maana ukiangalia Mkamba akiingia kwa wokovu, enda ufanye research yako, utapata katika Ukristo katika Kenya, utapata Mkamba ako katika wale kabila zinaongoza kumwabudu Mungu.
Amen.
Maana unajua zile karama tunatumianga kwa shetani, tukiingia katika Mungu tunaingianga nazo zote. Haleluya.
Amina.
Mkamba amekuwa ni mtu wa kumwabudu Mungu katika mila na tamaduni na uganga. Ndio nasikianga watu wakisema Kamuti, Kamuti ni jina ya Kikamba, inamaanisha hiyo mairisi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na ukitishia mtu katika wanganga, huwezi sema, ni ngumu usikie mtu amesema nitakuendea kwa mganga kule kwa Mkikuyu. Hata sijaiona mganga amejiita Mkikuyu. Haleluya.
Amen.
Wakamba wote wanajiwekelea Wakamba wa Kitui, waganga wa Kitui na Tanzania. Haleluya. Maana huko ndio kunatoka waganga hatari. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na sisi tukiacha unganga na uchawi, tukiingia hatuingiangi, tunachika, tukirudi tukiingia pande hii. Angalia Mkamba yote ameokoka, huwa hachanganyi Mungu na mila. Chunguza tu utapata. Wakamba wale wameokoka vizuri, wakamwamini Mungu, hawashikangi Mungu, wakashika mila. Haleluya.
Amina.
Wakitoka manake tunajuanga tumetoka wapi. Tunatokanga na mioyo zetu sote. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Solomon alikuwa na devoted heart of worship. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na standard yake ilikuwa juu sana. Haleluya.
Amen.
Na wewe leo kuwa na standard ya juu sana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wacha mambo ya kwamba una leo kweli uko kanisani, kesho wanakuita nyumbani, mambo ya kimila na tamaduni unahusishwa. Haleluya.
Amen.
Nikikwambia ukweli, Mkristo wa aina hiyo huwa haendi mbali. Maana kama kuna kitu Mungu hawezi akakubali, inaitangwa changanya changanya. Haleluya.
Amina.
Bible imesema our God is a jealous God. Huwezi kuwa kanisani leo, kesho wanakuambia tuko kwa mila, tuko kwa waganga. Haiwezekani. Let me tell you, hata mbinguni mtu kama huyo hakuna mahali anaenda. Haleluya.
Amen.
Mtu ambaye ako ndani ya Mungu leo, kesho ako katika mila, ako katika mambo ya waganga, ako katika mambo ya kufanyishwa mambo zingine. Lazima ukiokoka, nilikwambia uweke standard yenye itasababisha kitu ya kwanza watu wako wakuwe maadui zako. Nawe wacha nikwambie, ukifanya hivyo ndivyo utakavyokuwa na ushuhuda vile Mungu wetu anafanyanga kazi. Atakubariki pia na jealousy. Atakubariki baraka ambazo ziko na jealousy. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Angalia tu kabisa. Wacha nikwambie, mtu enda angalia mtu ameokoka na akaacha vitu vyote, akakuwa adui ya watu wao kwa sababu ya mila na mizimu ya zile kule wanatumikia. Uangalie uniambie huyo mtu ako namna gani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Utapata kuona kwamba ni mtu mwenye kupiganiwa na Mungu, ni mtu ambaye Mungu anamtetea. Bwana Yesu apewe sifa. Nikimaliza wacha niwaambie, the devil has tried to kill me many times. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini katika maombi yangu nikimwomba Mungu, namkumbushanga ya kwamba akumbuke kwamba yeye ni Mungu ambaye amenibariki na kuniokoa kwa vita mingi zote. Haleluya.
Amen.
Kwa zile vita nimepigana, Mungu hajawahi niachilia kwa moja. Haleluya.
Amen.
Mungu hajawahi niachilia kwa vita moja. Na mpaka imejenga imani yangu kujua ya kwamba haijalishi nakutana na nini, I am very sure of my God kwamba hawezi akarudi nyuma akaniacha kwa vita. Hiyo niko na sure nayo. Nikikumbana na changamoto yoyote, I am 100% sure ya kwamba Mungu hata experiment kuniacha mara moja.
Amina.
Maana aliniambia I will never forsake you, I will never leave you. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Katika ibada Solomon alimwabudu Mungu, akamfanyia Mungu ibada, akamtumikia, akajenga maisha yake na uhusiano wake na Mungu. Ilisababisha jina lake ijulikane mbali na ijulikane karibu, na watu wakakuwa wanamletea pesa wakikuja kusikia the wisdom of Mr. Solomon. Hallelujah.
Amina.
Kile kitu ambacho Mungu anaenda kufanya kwako. Hallelujah.
Amen.
Watu watatoka mbali. Bwana apewe sifa.
Amen.
Katika Mountain of Glory watu watatoka mbali.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Maana na sisi pia jina letu linaenda kwenda mbali.
Amina.
Na limeshaanza kwenda.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Jina letu limeshaanza kwenda mbali.
Amen.
Kabiria watu wengi wanajua Mountain of Glory.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Na wale wanaojisikia kuwa threatened pia wanatuongopa. Hallelujah.
Amina.
Maana Mungu akikubariki hautakosa maadui.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo Yesu Kristo akiwa ndani yetu tumtunze zaidi. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Atasababisha tukue na jina. Atasababisha tukue na jina. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wacha nikumalizie nikupatie example kidogo. Peter alikuwa a fisherman. Kenya kuna mtu hapa anajua fisherman myote Kenya? Kenya mwenye anajulikana.
Kule Kisumu, wale wanakuwa kule Kisumu ama Mombasa. Kuna mmoja anaweza tuambia one fisherman in Kenya? Iko? Hakuna. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Niambie mtu mmoja wa KRA mnamjua hapa. Official mmoja wa KRA. Si wa KRA, wa Kanjo, au wa kushika watu hapa barabarani. Wangapi mnamjua mmoja? Hakuna. Hawajulikani, yani hawana majina. Kama unamjua Mama Rejo anaweza wajua wakikujia Kanju kule kwake, si ndio? Mkulima mmoja tunamjua Kenya. Mkulima unamjua. Wale wakulima wanakaa kule hawajulikani. Abraham was a farmer. Hallelujah.
Amina.
Na leo jina Ibrahimu inajulikana dunia mzima.
Amen.
Unajua ni kwa nini? Sema kwa sababu Mungu alitenda.
Kwa sababu Mungu alitenda.
Peter was a just ordinary fisherman. Today unaona Saint Peter, Saint Peter, Saint Peter, Saint Peter Cathedral, Saint Peter Parish, Saint Peter kila mahali. Mtume Petero, hata wengine wetu tunaitwa Peter. Yaani unajua watu hawaitwi jina ya mtu ambaye ni normal. Imagine ukiwa unaitwa Peter, wewe unaitwa Peter ya mtu anakufua samaki mwenye hajasoma. Lakini alitengenezewa jina na Yesu. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Matthew alikuwa ni mtu wa Kanjo. Jina lake akaileta kwa Yesu, imetengenezwa. Leo kanisani tuko na Matthew.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Tuko na Matthew kanisani.
Amen.
Hiyo jina ilitokana na huyo Matthew tax collector. Leo alipokutana na, unajua katika Bible hakuna mtu angekubali kuitanishwa na tax collector. Maana Bible inasema na Yesu akawa ameingia kwa hiyo nyumba na watu wengi wenye dhambi na watosha ushuru walikuwa pale. Yaani Israeli wanaweka uluseli, wenye dhambi na watoza ushuru ni watu wabaya. Haleluya.
Amen.
Lakini hiyo jina ilipojengwa na jina la Yesu ndani yake ilipata umaarufu. Leo kila mtu anajiita Matthew, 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 Matthew.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Jamaa mwingine naye anaitwa Zakayo. Ni tax collector. Jina lake ameileta kwa Yesu. Kuna jina mzuri kama Nebukadnezar haikuletwa kwa Yesu. Hakuna mtu anaitwa Nebukadnezar. Anania na Safira, nani hapa unasikia anaitwa hivyo? Hakuna. Kuna kitu mnafaa kusoma. Na wewe kuna watu wataanza kuitwa jina lako kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hautapata Anania. Ni jamaa mmoja nilipitia mahali nikasikia anaitwa Anania. Anania Mwamboza. Hata ni mbunge. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini Safira hakuna. Jezebel hakuna. Ukiita mtu Jezebel kwanza mtapigana. Ati Yezebeli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu alipata opportunity lakini hakuweka jina lake kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Leo weka jina lako kwa Mungu vizuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata kama hiyo jina ni kama jina inatokanga kule kwa kina Joshua, wanaitanga Nyang'au. Kule Nyang'au ni fisi. Haleluya. Lakini hiyo jina ukiweka ndani ya Yesu utapata wachungaji kama ni Pastor Nyang'au aweke jina lake vizuri kwa Mungu, utapata kuona ya kwamba mapasta wanaozaliwa wanajiita Nyang'au.
Amen.
Haleluya. Maana ni Yesu anayetengeneza jina la mtu linapeleka sifa mbali na watu wanakuja kumtafuta.
Amina. Amen.
Sema amen.
Amina.
Kwa hivyo tengeneza ile jina ulipewa. Tengeneza hiyo jina ulipewa. Tengeneza katika kazi yako. Watu wakisikia ni nani anauza viazi vitamu kabiria vizuri, wanasema ni kwa fulani. Maana hiyo jina iko na Yesu.
Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tunaenda kuweka Mountain of Glory kumtumikia Mungu na kukua katika commitment na Mungu. Mtu akiwa Mombasa akitaka kuingia Nairobi, anauliza ni kanisa gani nitaenda, anaambiwa huko ni Mountain of Glory.
Yes. Amina.
Anaambiwa huko ni Pastor Wambua.
Amen.
Anaambiwa huko waimbaji ni kina Kawira na wale wengine na Mololo.
Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tengeneza jina lako. Ndani ya Yesu atakutengenezea jina.
Amen.
Bible inasema Solomon alijulikana maana ya jina la Bwana iliyokuwa inafanya kazi ndani yake. Si kwa Solomon angekataa Mungu, hakuna mtu angeitwa Solomon. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Unajua hata Solomon si mtoto yule alale vizuri. Ni mtoto ambaye alizaliwa katika, kama nilio tungesema, kwa ndoa ambao ni alamu. Kwanza ndoa yake ilikuwa, ndoa ya mama ya Solomon ilikuwa ni ndoa iko tatanishi sana. Maana yule mzee alifaa kukuwa baba ya Solomon. Aliuawa na Daudi akanyang'anya mke. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Jephthah alikuwa ni shujaa. Alikuwa amezaliwa na kahaba. Leo watu wanajiita Jephthah. Maana alikuwa na Mungu. Haleluya.
Amina.
Rahabu alikuwa ni kahaba. Rahabu alikuwa ni kahaba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akatubu, akabadilisha maisha yake, akapeana maisha yake kwa kumtumikia Mungu. Mungu akampatia Bwana. Haleluya.
Amen.
Akampatia Bwana. Alipompatia Bwana, akakuwa Rahabu. Ukisoma katika the genealogy of Jesus inasema, na huyu Ruth mamake alikuwa anaitwa Obedi. Obedi ndiye baba ya Jesse. Jesse ndiye baba ya David.